Habari, karibu sana siku ya leo. TAMWA tumeandaa iftari maalum kabisa kwa ajili ya waasisi na wanachama katika kipindi hiki ama mwezi huu maalum wa wanawake duniani. Ikifika tarehe 8 Machi ni siku ya kilele cha sherehe hiyo, lakini ndani ya mwezi mzima tuna mambo mengi ya kufurahia, na siku ya leo kwa pamoja wanawake tunaungana kupata chakula kidogo, kuzungumza yale ambayo wanawake wamekuwa wakiyafanya kwa miaka zaidi ya 39 kuienzi TAMWA, lakini kuleta chachu ya mabadiliko ndani ya nchi na jamii kwa ujumla. Karibu sana, kuna mambo mengi sana utayaona.
Wakati tunaelekea katika siku ya mwanamke ya ambako ni tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya Jumapili, tukaona kwamba tuweze kufungua kwa kuweza kupata stori mbalimbali za wanawake waandishi wa habari ambao walitoa na wakapokea sawasawa na slogan yetu ya mwaka huu ya Give to Receive.
Lazima tukumbuke wakati ile Tanzania walikuwa na support sana liberation movement za South Africa, wote walikuwepo hapa Dar es Salaam. So zile debates zilikuwa inayo ile moto fulani, okay? So hasa unahisi kama times are changing, unajua unapata ile feeling kama times are changing, na sisi tuchukue hii opportunity tufanye kitu. Ndio ilikuwa ari yetu kuanzisha TAMWA.
TAMWA ndio ilikuwa asasi ya kwanza tena ya wanawake waandishi wa habari. Mtaona ni ugumu gani tulipitia kupata usajili huo. Kwanza ni wanawake, alafu waandishi wa habari. Tulipata changamoto nyingi sana kutoka kwenye jamii, kutoka kwa waandishi wa habari wanaume wenzetu, kutoka kwenye newsrooms, kila mahali tulikuwa tunaonekana sisi kama waasi. Ameshazungumza Bi Fatma. Tulionekana sisi ni waasi, tulionekana sisi tumeshindwa maisha. Kwa hiyo tulipewa majina yote ambayo yalikuwa yanatukatisha tamaa, lakini hatukukata tamaa, tuliendelea na mpaka kama mnavyoona tulianza waanzilishi 12 mpaka sasa tuko wangapi? Zaidi ya 200. Jamani, hebu tujipongezeni.
Nikaanzia nikaenda Magomeni nikajisajili kabla tujahamia Kisutu. Nimerudi newsroom pale nasema nimekuwa mwanachama wa TAMWA sijui, nasema he. Nakumbuka mhariri mmoja akanambia, he, na wewe umeenda huko kwa a bunch of frustrated women. Utakuwa frustrated sasa hivi. Nikasema sawa, kama ni nitajifunza huko huko kuwa frustrated zaidi. Hapa tayari zinatosha newsroom. Maana tulikuwa wanawake sijui wangapi mle ndani, wachache sana. Lakini nashukuru kwamba wakati ule nilichojifunza kwa TAMWA ni ile spirit ya kujitolea. Yaani naona watu wanafanya kazi nyingi, wakati ule wengine wakaenda Dodoma, yani ni kujitolea zaidi. Kwa hiyo nikajifunza kujitolea kwamba kumbe hapa sio kwamba tu una gain, lakini pia kuna kujitolea, na kujitolea kweli kweli tulijifunza sisi kutoka kwa hawa dada zetu. Huo ndio ukweli.
Nielezee kwa kifupi, TAMWA ilikuwa ikitoka mikoani, ilikuwa na miradi. Mradi wa mkubwa kabisa ulikuwa wakati ule wanawake wazee wanauliwa Shinyanga. TAMWA alifanya kazi kubwa sana kwa kuelimisha jamii kule, kujua kwa nini wanawake wale sio wachawi. Macho ni mekundu kwa sababu ya kutumia jiko la kuni, na hasa kule wanatumia mavi ya ng'ombe kama yaliyokauka kwa ajili ya mahali ya mazingira, upatikanaji wa kuni sahihi hamna. Kwa hiyo watu walikuwa wanatumia kinyesi cha ng'ombe. Kwa hiyo utakuta wamama mpaka anazeeka macho yamebadilika. Kwa hiyo kulikuwa na imani potofu kwamba amezeeka, ana macho mekundu, huyu ni mchawi. Kwa hiyo TAMWA alifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha watu kuelewa hilo. Kulikuwa kuna research mbalimbali za watoto, nyimbo za asili ambazo sasa hivi zimepotea. Yaani hajui tena zile nyimbo ambazo ndizo zilizokuwa na mafundisho. Research kubwa sana ya watoto chini ya dada Pili Mtambalike, na mimi nilihusika, Tulifanya na kudokumenti kitabu na CD, wakati ule cassette, kulikuwa na cassette hizo na kadhalika.
Na nilipojiunga na TAMWA kwa kweli ninashukuru Mungu kwamba safari yangu ya kwanza ya Ulaya nilipata kwa TAMWA. Nilipata nafasi ya kwenda Sweden na Sweden nayo ikazaa, maana ilikuwa ni program inayoendelea, nikaenda na Laos. Kwa hiyo ni kama nilipata nafasi ya kwenda kwanza kwenda Ulaya kutoka TAMWA. Hilo nashukuru.
Tangu nimejiunga na TAMWA, kwanza nilikuwa naisikia tu huko barabarani nikitembea kwenye kazi zangu, lakini nilikuwa naisikia, baadaye nikasema subiri nije na mimi nijiunge. Baada ya kujiunga, nimeweza kupata mafanikio makubwa kupitia chama kwa umri wangu mdogo wa hivi nilivyo katika uandishi, lakini najivunia leo hii hata nikisimama nasema kweli TAMWA imeweza kunibeba kutoka sehemu moja mpaka kufikia hapa nilipo. Kwanza kupata mafunzo mbalimbali, mafunzo ambayo yalikuwa yananipatia yameweza kunijengea uwezo mkubwa sana katika kujiamini, hata na mimi kuwa na ile chachu labda ya kuwa na maono ya kuanzisha kitu, ya kusema naweza nikafanya hiki, nikajumuisha na wenzangu tukafanya hiki, tukafanya hiki, ili tuweze kufikia yale maono kama ya wenzetu ya walioanzisha TAMWA. Kwa hiyo kupitia TAMWA naweza nikajivunia sana, imenilea tangu nimeingia kwenye uandishi wa habari mpaka sasa hivi nimefikia hatua hii, na bado ni miongoni mwa balozi mzuri ambaye naitangaza TAMWA huko nje, hata kwenye media yetu. Nadhani kuna waandishi mbalimbali wamejiunga kupitia mimi. Kwa hiyo nasema asanteni sana TAMWA, mmetutoa sisi wachanga huko tuliko mpaka sasa hivi tumefikia hapa tulipo. Tunaweza kusimama na kujielezea kupitia mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tunapatiwa na TAMWA. Asanteni sana watangulizi wetu, tunawashukuru sana kwa maono yenu ambayo yametufikisha sisi hapa tulipofika leo.